Yes, bwana tunamwona mwanadada fulani ambaye anaitwa Sandra akiwa saluni. Bwana huyu dada kwao wana kila kitu, lakini pia ye mwenyewe ameachiwa kila kitu na wazazi wake na ana uwezo wa kuendesha maisha yake leo mpaka kifo chake bila kufanya kazi yoyote. Lakini changamoto kubwa ambayo anakuja kukutana naye katika maisha yake ni upande wa mapenzi. Tunamwona mwanadada akiwa saluni akiwa anagonga gonga ukuta na akiwa analalamika kama kuna vitu viko sawa hivi, na mwisho wa siku anachukua maua na kubamiza ukutani, tukiwa tuelewi kisa ni nini na sababu. Muda sio mrefu anaingia baadhi ya ndugu zake na kutaka kumshika kumtuliza, na kuja kumpa taarifa kwamba kumbe udada alikuwa anatengenezwa kwa ajili ya kuweza kuolewa, lakini sasa cha ajabu ni kwamba mshikaji ambaye alikuwa anatakiwa kumuoa ni kama vile ameahirisha ndoa bwana. Sasa huyu ni ndugu yake mmoja ambaye anaitwa Clara, anamwambia kwamba ndugu yangu sikiliza, unatakiwa utulie. Na huyu ni mamake mdogo ambaye anaitwa Sandra, anamwambia unatakiwa utulie. Anasema najua kila kitu na nafahamu kila kitu kwamba Michael mimi anataka kunioa, lakini mnaniambiaje kwamba Michael eti leo mimi hawezi kunioa? Na kaeni mkijua kwamba hii ni siku yangu ya harusi, sasa nini mnataka kunifanyia? Basi wanajibu kumtuliza na kumwambia calm down, haya yote sisi hatukuyategemea, lakini hii issue imetokea. Wakati huo dada wa saluni akiwa haelewi hili wala lile, akiwa alikuwa anampiga makeup, mwisho wa siku imekuja kutokea issue kama hii hapa ambayo hamna ambaye anategemea. Punde si punde dada anajikuta anachoka, anaishiwa nguvu na anajikuta anashindwa kuamini kile ambacho kimetokea, anaanza kama kupoteza fahamu hivi na kuona kama mbona kama mauzauza haya. Anawaambia ndugu zake wamshike, mara msinishike, niacheni, nishikeni, niacheni. Ah, wanabaki wanaulizana kwamba tatizo ni nini? Hebu tulia basi tukusikilize. Anamwambia mimi sielewi, sijui. Anapoteza fahamu na kuanguka chini. Bwana, hii ni Cmovie Recaps, tunakuletea movie ambayo bwana siku yake ambayo ilikuwa siku ya furaha, siku ambayo angeweza kuandika historia nzuri, lakini inageuka kuwa siku mbaya na siku ambayo anaenda kuandika historia mbaya. Ni pale ambapo mwanaume ambaye alitakiwa kumuoa ndo anakuwa mwanaume ambaye anamuacha na kuahirisha shughuli siku ya shughuli. Bwana Sandra hapo anajikuta hana cha kufanya. Lakini baada ya miezi kadhaa inaonekana sasa yule bidada ambaye alikuwa yuko chini pale anaonekana club. Bwana, mbona kama ana vibe hivi? Bwana anaonekana sasa ameamua kubadilisha maisha na kubadilisha maisha na kuanza kuishi maisha ambayo yeye mwenyewe anayajua. Akiwa club na baadhi ya watu, anamwona kijana mmoja ambaye anaenda kwa jina la Steve, anaongea naye na kuweza kupiga naye story, lakini pia Steve akionekana kama anamchombeza. Na huyu dada ni kama sasa ameamua kuishi maisha mengine kabisa, kwa sababu hizi zilikuwa sio harakati zake kabisa. Basi wanachukua na Steve pembeni, wanaanza kuongea na wakiwa wanapiga story, basi Steve anajaribu kama kumrusharushia sound, lakini pia inaonekana kama dada ndo kamuelewa zaidi na kumwambia kwamba mimi nataka leo uende nyumbani kwangu tukaenjoy, uka have fun, ukafly. Anamuita counter na kumwambia kwamba hebu chukua bili ya huyu kaka afu niambie nilipie ni shilingi ngapi. Basi mshikaji anajikuta ana vibe na kufly kuona kwamba bili yake inalipiwa na bidada. Basi wanachukua mpaka kwenye gari, akiwa kwenye gari ya mdada, wakiwa wanaondoka wanafly wanacheka. Dada akiwa amelewa na utani anamshika mshikaji, ni kama vile amemnunua hivi. Basi wanakuwa wanaondoka kuelekea nyumbani na wakiwa na furaha kabisa, wakiwa ndani ya barabara, basi inakuwa ni vibe la kutosha. Lakini pia ukitaka kuangalia mshikaji kabisa anaonekana anacheka kinafiki, kwa sababu anaona kabisa kwamba kwenda kwenye geto la mwanamke sio poa ujue. Basi mpaka moja kwa moja mpaka ndani wanafika kwenye geto la bidada, jamaa akiwa anachekicheki huku na kule, ghafla anaiona picha ukutani. Ah, hii kitu gani? Anajaribu kusogea na kuangalia kwamba hii ni nini, anaona kuna picha imewekwa kwenye target pale, afu ni kama mshikaji ambaye ameshachomwa na baadhi ya mishale pale. Basi anaamua kuuliza kwamba eh bwana, huyu ni nani bwana? Basi bidada anaamua kumuelekeza na kumwambia kwamba huyu ni ex wangu ambaye tushaachana na nimemweka tu hapo just for fun, na huwa napenda tu kuenjoy nikiona hii picha yake na ikiwa imechoma choma na baadhi ya hivyo vimisumari hapo, mimi huwa nafurahi. Jamaa naona kama unaniletea michezo au mshikaji yupo afu mwisho wa siku mimi nikamata humu ndani mambo yawe mengi. Demo anambia tulia wewe, mimi ndo nimekuleta hapa na hii ndo nyumba yangu mimi, na mimi ndo mmiliki wa hii nyumba, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, unachotakiwa ni kufanya kile ambacho kimekuleta, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, hii ni nyumba yangu. Akiwa anaongea kwa madaa huko anacheka, ni anaonekana amelewa sana. Basi mshikaji anaona sio kesi, poa, kilichonifanya kilichonileta na mwisho wa siku hii biashara niachane nao. Anamwambia huyu ni mwanaume tu kama wanaume wengine, na wewe ni mwanaume. Je, unamwogopa mwanaume mwenzio au utafanya kile ambacho kimekuleta? Basi mshikaji anaona poa, sio kesi. Akati anapewa maelekezo hayo, anashangaa kwamba da, sije kawa mchongo, afu mwisho wa siku nikaja nikajikuta naamkia jela au naamkia kwenye geto la wauni. Lakini bidada anampa hakikisha na kumthibitishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Basi mshikaji anaamua kuachana na hizo issue, anaona kama basi poa, ngoja afanye kile kilichomleta. Anamsikilizia kama ana wasiwasi hivi, lakini bidada kwa kuwa amelewa na anaonekana kama hajielewi, basi anamwambia wewe mwanangu, muda unazidi kwenda, unajua, alafu mwisho wa siku ni kwamba mimi natamani unifanyie kitu kikubwa kizuri, afu ambacho sijawahi kufanyiwa na mwanaume yoyote kwenye hii jua. Anamsukumia kitandani na punde si punde mshikaji anaonekana ameshamaliza kila kitu. Asubuhi wanaamka, mshikaji akiwa na mawingu ya usingizi, bidada akashabadilika, pombe zimeisha kichwani, anamshtua mshikaji na kumwambia sasa, wewe sikia, muda wako ushaisha, ushaelewa eh? Chukua nguo zako na uweze kuondoka. Yaani sio kwako hapa, sio kwako, unajua eh? Chukua nguo zako na uweze kuondoka. Ah, mshikaji anashangaa tena, imekuwaje tena? Mbona kama ni mapenzi au biashara? Basi dada, kumbe dada hayupo kabisa kwenye mapenzi, ni mtu ambaye anatamani kumkomoa yule mtu ambaye alikuwa amemfanyia kile kitendo cha kuahirisha harusi yake. Kwa hiyo anaamua kumchukua mshikaji na kumwambia kwamba wewe unatakiwa uondoke sasa hizi, huu muda wako ushaisha. Wakati tunaendelea kubishana kule, kuna ndege bwana linaruka na kuondoka katika nchi moja kwenda nchi nyingine. Hatujajua ni nani ambaye anaondoka na nani ambaye anafika, lakini tunaona kabisa kwamba akiwa airport kuna mshikaji katua hapa. Bwana huyu ni nani? Basi dereva taxi anapiga naye story anakuambia kwamba oya, Nigeria imebadilika sana sasa hizi, kama Lagos sasa hizi kumejengeka, kumekuwa kuzuri. Eh bwana, mwamba huyo hapa. Mshikaji anaonekana kabisa akiwa kwenye gari ni bisho fulani. Mshikaji mmoja anaonekana akiwa Amerika, amekuja Lagos nchini Nigeria kwa ajili ya kuja kuwasalimia ndugu na jamaa, lakini pia akaja kwenye mishe zake za kibiashara. Basi bwana dereva taxi anampigisha stories hapa na pale, wakiwa wanaendelea kulijua jiji, na jamaa anamuuliza kwamba wewe bwana vipi?
Wale watu wa zamani bado wapo eh? Lakini pia vipi zile harakati ambazo tulikuwa tunazifanyaga zamani, zile daladala zenye rangi ya njano bado zipo? Jamaa anampigisha story na kumuelekeza vitu kama hivyo. Lakini pia wakati mshikaji yupo na yule mdogo wake ambaye alikuwa naye saluni, basi anajaribu kumliwaza na kumwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Anampatia glasi ya wine na kumwambia kwamba usiwe na wasiwasi, maisha yameshabadilika na kila kitu kiko sawa. Lakini pia demo anamwambia mimi saizi si don't care, sijali chochote kwa sababu saizi mimi naishi maisha yangu na nina furaha, nina amani kama zote. Ah, basi naambia mbona umepata amani mapema sana? Hii kitu ulikitarajia? Naambia hamna, ishaniumiza, imetokea na mwisho wa siku sasa nimeamua kuishi maisha yangu. Real? Anambia ndio, sawa, na hicho ndicho nilichoamua kukifanya. Basi wakati mshikaji ameshapata kwenye apartment, ameshafika kwenye apartment akiwa anakaa anaongea na mke wake. Kumbe mshikaji inaonekana ni mtu wa familia bwana. Akiwa anaongea na mke wake na kumpa taarifa kwamba nimeshafika Nigeria bwana, jiji limebadilika sana na kumekuwa kuzuri. Basi wife anamwambia kwamba take care mume wangu, hakikisha kwamba unakuwa sawa na usisahau kuwa nakupenda sana. Basi mshikaji anaongea kwa madaa na anaonekana kabisa anaipenda familia yake na anampenda kinoma noma mke wake. Basi wanaongea kiivo, alafu mwisho wa siku wife kama anafurahia hivi na story na issue inaishia hapo. Bwana, tunakuja kuona kabisa huku upande wa pili ni kwamba huyu dada, ile picha ya mshikaji ambayo imechomekwa pale ndio yule mwanaume ambaye aliahirisha ndoa yake. Kwa hiyo huaga yeye dada kazi yake ni kucheza tu muda wote ambao anapata muda, basi ni kuichoma ile picha kwa ajili ya kutengeneza maumivu. Lengo na madhumuni ni kwamba kutaka kumkomoa mshikaji ili apate maumivu kama aliyopata yeye siku yake aliyoahirishiwa ndoa. Akiwa anaichoma ile picha, basi huwa anacheka sana na kufurahi kwa sababu anahisi hiyo ndio furaha yake kubwa sana moyoni. Kwa hiyo ni mtu kama ambaye anafanya mazoezi ya shabaha na lengo lake yeye ni siku moja aje achome sehemu ya moyo na sehemu ya jicho, ndio sehemu ambazo anatamani sana kuzichoma siku moja ili apate furaha kwenye maisha yake. Basi baada ya yule shoga yake kuondoka, zoezi linaloendelea ndio hilo, akiwa anaendelea kuchoma picha na kuhakikisha kwamba hii picha mpaka zinafika siku 90 hiyo ni picha ambayo tayari kila sehemu ina matundu. Basi yeye ndo harakati zake anazozifanya akiwa nyumbani, hana kazi nyingine zaidi ya kwenda kuichoma hiyo picha. Maumivu alionayo moyoni ni mengi na ni makubwa sana ambayo binadamu wa kawaida huwezi kuyabeba, lakini na unaweza kumuona mtu akiwa na furaha ukajua basi ana furaha kwa yale ambayo anapitia, kumbe wengine waga wanatabasamu lakini moyoni mwao wana machungu sana sana sana. Basi bwana, day one mshikaji anaonekana akiwa load anafanya mazoezi. Huyu ni mtu wa mazoezi kama Usain Bolt hapa Bongo. Bwana, day one jamaa akiwa barabarani anafanya mazoezi. Kumbe mshikaji bwana ni mtu wa mazoezi, afu ni bishio kinoma. Tunaona yeye amekula zake miwani, lakini pia amevaa phone, anaona anakimbia, anafika sehemu pumzi kama inakata hivi, unajua lakini pia akiwa anaenda kukimbia huko Nigeria na sasa hapa kwenye jiji la Lagos akiwa anashangaa shangaa majengo, anashangaa anatoa miwani yake kuangalia kwamba da bwana, nchi imekuwa nzuri sana, lakini pia anafurahi kuona kwamba anajisikia furaha kuwa nyumbani once again. Bwana, hii ndio kitu ambacho nakwambia, hii ni Cmovie Recaps, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili kuweza kupata movie zote ambazo zinakuwa zinaendelea. Wakati huo Sandra akiwa upande wa pili na shoga yake ambaye wanakaa majirani kwenye hizi apartment, anamwambia ndugu yangu, siku hizi umezidi ndugu yangu. Yaani wewe kila siku mwanaume huyu, mwanaume yule. Lakini anamwambia kwamba mimi I don't care, sasa naishi maisha yangu na usinifuatilie. Haya ni maamuzi yangu na fanya yaliyo kuhusu wewe. Basi huyu mbea anabaki anashangaa na kusema huyu ameamua kuishi hivi. Anajitutumua, anajiona kama yeye ndio anajua. Haya, ngoja tuangalie nini ambacho kitatokea. Basi huyu ni mbea tu ambaye naye anakaa kwenye hii apartment, lakini pia hana bwana huyu, nadhani ndio sababu ambayo inamfanya afuatilie sana mambo ya watu. Sandra wakati alishapigiwa simu na ndugu yake na kumwambia kwamba Sandra unachelewa, shughuli ya leo ni pambe. Kwanza sitaki kujua kwanza uko wapi na unafanya nini. Ninachokuomba ni kwamba tafuta nguo nzuri uvae upendeze. Bwana, leo kuna bonge la danga lipo hapa na ninahisi huyu mwanaume utampenda. Huyu anayemfanyia connection hizi sijajua ni nani, lakini Sandra anamwambia basi right now, dakika chache tu nitakuwa niko hapo. Anajipodoa haraka haraka, anapiga makeup, anaweka nini, anavaa viatu vizuri, lakini pia anachukua mkoba wake na kuhakikisha kwamba anatoka chap. Basi kwa haraka haraka anachomeka tena kijiti kingine kwenye ile picha. Hiyo ni kanuni yake, yani ile picha lazima iumie ili yeye awe na furaha. Anatia vijiti, anatia vijiti, alafu pia ndo anaamua kuondoka. Bwana, huyo ni Sandra amesahau kuweka kwenye moyo, anakiweka kijiti kwenye moyo alafu ndo anaamua kutoka mlangoni kwake. Bwana akiwa ndani ya chuma, akiwa anaelekea kwenye hiyo shughuli, Sandra ana furaha, ana vibe na kwenda kuhakikisha kwamba siku hiyo ataenjoy na kuhakikisha kwamba anarudi na mwanaume mwingine nyumbani kwake kama ilivyo ada na kama ilivyo kawaida yake. Na tunamwona mshikaji kwa mbali naye akiwa anafanya mazoezi mpaka usiku. Jamaa anaonekana ni mtu wa mazoezi. Sasa sijajua kitu ameleta Nigeria ni kwa ajili ya riadha au ni mazoezi gani ambayo anafanya, tutaendelea kujua huko mbele. Basi Sandra akiwa na vibe kwenye gari, ameweka muziki mkubwa, anaimba, anacheza, anaangalia pochi yake nyuma. Kuja kuangalia mbele, hajaangalia vizuri, mara anamuona mshikaji, oh, kupika breki ameshamgonga mshikaji chali. Je, baada ya hii ajali kutokea, unahisi nini ambacho kitatokea kwa huyu mshikaji ambaye alikuwa anafanya running kwenye barabara? Je, ana makosa yeye kuhakikisha kwamba anakimbia kwenye barabara badala ya kukimbia kwenye viwanja, au ana makosa Sandra ambaye alikuwa anaendesha gari akiwa amewasha muziki mkubwa na bila kuangalia mbele? Basi kaa hapa hapa kwenye Cmovie Recaps, hakikisha kwamba una subscribe, kulike na kucomment, lakini pia kama unataka next itoke mapema, basi comment hapo chini neno next na mimi nitalisoma kuhakikisha kwamba nakuletea next siku si nyingi, kuhakikisha kwamba wewe mpenzi mtazamaji wa akaunti yetu Cmovie Recaps una enjoy na kuweza kufurahi. Basi yote mengine yanayoendelea kwenye hii movie utayakuta kwenye Watch Out Part 2. Bwana, usisahau kusubscribe. Ciao.